Kuna baadhi ya maneno huwa yanaonekana kama ni maneno madogo madogo sana, ambayo baadhi ya wanawake huwa wanapenda sana kuwatamkia waume zao haya maneno, wakiamini kwamba haya maneno ni maneno madogo madogo, lakini kwa bahati mbaya kisaikolojia haya maneno kwa mwanaume ni makubwa sana na yanaleta uharibifu mkubwa kuliko namna ambavyo wanawake wanafikiri. Neno la kwanza, tuachane. Kuna baadhi ya wanawake huwa wanapenda sana kuwatamkia waume zao hili neno. Yaani yeye kitu kadogo tu tuachane, ikijitokeza kitu kidogo tu tuachane. Yaani yeye neno tuachane liko mdomoni, kidogo tu tuachane. Mimi naomba nikwambie hili neno ni neno baya sana kuliko unavyolifikiria. Yaani kama wewe huwa unachukulia hili neno ni jepesi, ni kwako wewe. Lakini kwa mwanaume hili neno ni zito sana. Ukimwambia mwanaume tuachane kwa mara ya kwanza, atakubembeleza. Ukimwambia tuachane kwa mara ya pili, atakubembeleza. Lakini akishaona umeanza kulitamka hili neno mara 5, mara 10, mara 20, mwanaume anaanza kuona wewe hauko serious kwenye hiyo ndoa. Anaanza kuona kama vile wewe uko mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje, kwamba muda wowote utaondoka. Kwa hiyo kinachofuata, mwanaume huwa anaanza kujidhibiti hisia zake, anaanza kupunguza uwekezaji wa hisia zake kwako. Anaanza kuondoa zile hisia alizowekeza kwako kwa sababu anajihami. Anajua muda wowote wewe utaondoka kwenye maisha yake. Kwa hiyo mimi nikwambie tu, hili neno ni zito sana kuliko unavyofikiria. Na kadri unavyozidi kulitamka kwa mwanaume linazidi kupunguza uzito. Yaani mwanzoni mwanaume atakuwa na struggle sana, anakubembeleza, lakini ikifika wakati mwanaume hili neno ataanza kuliona ni neno la kawaida kwake. Na hii tabia yako kwa unamtamkia hilo neno mara kwa mara litaanza kusababisha yeye apunguze hisia kwako. Na mwisho wa siku utakuja umtishie hivyo hivyo kama ulivyozoea unavyomwambia tuachane, halafu atakuacha kweli. Kwa sababu mwanaume anachoka hali ile ya kuishi na mwanamke ambaye kila wakati anatakiwa kumbembeleza, anaona kama vile unamfanya kama mtumwa. Yaani mwanaume atakubembeleza, lakini itafika kipindi atakaa chini ataona hapana, huyu mwanamke ni kama ananiona mimi zoba kwa kutaka kila siku niwe nakaa nambembeleza anavyotishia kuondoka. Kwa hiyo iko siku utatishia kuondoka na mwanaume atakwambia kweli tuachane. Na wakati huo wewe hutaki kuachana na mume wako, ulikuwa unaongea kwa kutishia, na matokeo yake utaenda kuumia huko unakokwenda. Naomba nikwambie tu ukweli, hakuna mwanaume yeyote anayeweza kuwekeza hisia nyingi kwa mwanamke ambaye anatishia kuondoka mara kwa mara. Yaani wewe unajipunguzia upendo kwa mwanaume wako kila siku, yaani kidogo kidogo, kadri unavyozidi kutamka hilo neno unapunguza upendo, na matokeo yake wanaume wengine huwa wanaanza kutafuta mbadala. Yaani mapema tu anajitafutia mchepuko kwa sababu anajua iko siku nitalia na huyu mwanamke, kwa hiyo nipate mtu wa kunituliza hizo siku ambazo mwanamke huyu atakuwa ameondoka kwenye maisha yangu. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo wewe kama huwa unalitamka hili neno, usije ukasema mimi hakuna nilichosababisha, mwanaume aliamua tu kuondoka. Ukae ukijua hili neno linamuondoa mwanaume kwenye maisha yako kidogo kidogo. Yaani wewe unavyotishia kwamba unaondoka ni kwamba unamfukuza mwanaume kuacha kukupenda wewe. Sijui kama unanielewa. Neno la pili, najuta kuolewa na wewe. Mwanamke, ukiweza hili neno usimtamkie mume wako. Kumwambia kwamba unajuta kuolewa na yeye, hapana, usitamke. Hili neno ni kubwa, hili neno ni zito, hili neno ni baya kuliko unavyolifikiria. Kwanza ukiongea hili neno unamjeruhi mwanaume. Mwanaume anajisikia vibaya sana akisikia wewe unajuta kuolewa na yeye, kwa sababu anakaa chini anaanza kujiuliza, nina changamoto gani mpaka mke wangu aseme anajuta? Ina maana mimi ni mtu mbaya kiasi hicho? Kwa sababu lazima ujue kwamba hii inafuta mema na mazuri yote mliotendeana, yani historia yenu yote itafutwa na hili neno. Kwa hiyo usitamke tu neno kwa mwanaume kirahisi rahisi, kwa sababu hata kama ndio amekutendea baya, lakini ukumbuke ana mema yake. Lakini unapoanza kumwambia mwanaume unajuta kuolewa na yeye kwa sababu ya baya moja, wakati mmepitia mazuri mengi, maana yake unafuta historia ya yale mazuri yote mlioyapitia. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo unaujeruhi moyo wa mwanaume, mwanaume anaumia sana. Na matokeo yake mwanaume anaanza kujitenga kihisia, anaanza kujipenda yeye mwenyewe kwa sababu wewe umeshasema unajuta kuwa na yeye. Maana yake huoni umuhimu wa yeye kuwepo kwenye maisha yako. Na matokeo yake ataanza kujitenga kihisia, mwisho wa siku utafungua milango ya usaliti. Usaliti utaingia kwa sababu mwanaume atataka kutafuta mtu ambaye anauona umuhimu wake. Kwa sababu wewe unapomwambia mimi najuta kuolewa na wewe, inamaanisha wewe haumuhitaji tena. Kwa hiyo anaanza kutamani kupata mtu mwingine ambaye atakuwa yuko proud na yeye. Kila mwanaume anapenda kuwa na mwanamke ambaye yuko proud na yeye. Lakini akishagundua kwamba wewe umesema kwamba hauko proud na yeye tena na unajuta kwanza kukutana na yeye, anajisikia vibaya kuliko unavyofikiria.
Kwa hiyo ukiweza hilo neno kwenye maisha yako sijui ukamtamkia mwanaume hata mara moja. Sijui kama unanielewa. Neno la tatu, sina hisia na wewe. Jamani, jamani, wanawake. Jamani, wanawake, hakuna neno baya kama hili kumtamkia mwanaume. Yaani katika neno ambalo unatakiwa uogope kumwambia mwenzio ni hili, kwamba huna hisia na yeye. Hili neno linajeruhi kuliko unavyofikiria. Yaani baadhi ya wanawake huwa wanaona kuambia waume zao sina hisia na wewe ni kama ni kitu kidogo, lakini hiki ni kitu kikubwa. Tena hili neno ni kubwa sana. Mwanamke usipendelee kabisa kulitamka. Kuna tofauti kati ya kumwambia mtu mimi sipendi tabia zako, sipendi hiki na hiki, na kumwambia mtu kwamba sina hisia na wewe. Unapomwambia mtu kwamba sina hisia na wewe, maana yake unamaanisha kwamba hata angejirekebisha, hata angefanya nini, wewe humuhitaji tena. Sijui kama unanielewa. Yaani wewe unaweza ukamwambia mwanaume wako sipendi tabia hii, unanikwaza kwenye hiki, lakini ukishamwambia tu kwamba sina hisia na wewe tena, maana yake unamwambia kwamba hata angefanya jema gani kwa sasa hivi, wewe huwezi kumpenda tena. Yaani unamuonyesha kwamba humpendi kwa namna yoyote. Yaani kumwambia mtu sina hisia na wewe ni kumuonyesha humpendi kwa namna yoyote, na unamuonyesha kwamba hata kama angejirekebisha kwenye vitu fulani, bado huwezi kumpenda. Sijui kama unanielewa. Hakuna neno baya na gumu na linalojeruhi kama hili. Ukiweza epuka, kwa sababu hili neno kwanza linaondoa kujiamini kwa mwanaume. Sijui kama unanielewa. Mwanaume atakaa atajiuliza sana kwamba ina maana mimi nina tofauti gani? Mimi nina kasoro gani? Au amepata mwanaume mwingine? Litaondoa kujiamini kwake yeye, na pia ataacha kukuamini wewe ukimtamkia hili neno, kwa sababu pengine akahisi wewe umepata mtu mwingine, au likamjeruhi yeye binafsi kwa kuona kama kwa nini mke wangu anitamkie hili neno. Jamani, hili neno ni kubwa sana, na ndio maana nasisitiza sana, usije ukamwambia mume wako huna hisia na yeye, kwa sababu huwezi kuja kufuta hilo neno uliloliongea. Siku zote za maisha yake atakumbuka, kwa sababu hili neno ni kovu baya mno kwa mtu kuambiwa. Mimi nakwambia, wanaume wenye makovu makubwa ambao wanashindwa kuheal mpaka leo walishawahi kuambiwa hili neno. Mwanaume akiambiwa sina hisia na wewe, anajisikia vibaya kuliko unavyofikiria. Na pia unaondoa ile tabia ya ile hamu ya yeye kuwa mpambanaji. Hili neno ni baya kuliko unavyofikiria. Unajua, mwanaume huwa anakuwa na hamu ya kupambania maisha pale anapoona anapambania maisha kwa mtu ambaye anamthamini. Anajua nikirudi nyumbani kuna mwanamke ambaye anaiona thamani yangu. Lakini ikifika kipindi wewe ukamwambia mimi sina hisia na wewe, wanaume wengi sana huwa wanakata tamaa ya kupambana, kwa sababu anawaza nampambania nani sasa? Ambaye nampambania anasema hana hisia na mimi, maana yake hanihitaji tena. Kwa hiyo wanaume wengine huwa wanakata tamaa, wanashindwa kuendelea kuwa wapambanaji, wanaamua kukaa tu. Yaani anaona bora awe hana maana kama wewe ambavyo umemweka. Sijui kama unanielewa. Mwanamke, epuka sana hili neno, kwa sababu mwisho wa siku mwanaume ata struggle sana kuteseka, kujiuliza, kuumia, na mwisho wa siku atasaliti ili kufidia hayo maumivu anayojisikia. Ataenda kufanya usaliti kwa sababu atataka kuona kwa nini yeye aliambiwa wewe ulisema huna hisia na yeye, ana utofauti gani na wanaume wengine. Kwa hiyo mwisho wa siku anaenda kufanya usaliti kwa ajili ya kufidia yale maumivu alionayo. Mimi najua hili neno la sina hisia na wewe huwa linatokana na mambo mengi sana. Pengine wewe mwanamke unajaribu kumuelezea mwanaume wako maumivu ulionayo, lakini kwa bahati mbaya kisaikolojia mwanaume huwa hayuko kama unavyofikiria, hawezi kuchuja. Yaani sijui kama unanielewa. Yaani unapomtamkia mwanaume neno, hanaga tabia kuchuja neno. Mwanaume analipokeaga neno kama ulivyompa. Hiyo maana ambayo unaifikiria utaijua wewe. Sijui kama unanielewa. Yaani wewe usije ukasema ah, sikumaanisha hivyo. Yaani mwanaume ukishamwambia kitu, yeye anakielewa kama ulivyomwambia. Usije ukamwambia sikumaanisha hivyo. Na ninajua baadhi ya wanawake huwa wanazungumza hili neno kutokana na maumivu waliyoyapitia, lakini kwa bahati mbaya ukimtamkia hili neno mwanaume haumsaidii. Badala yake unazidi kuongeza tatizo juu ya tatizo. Kwa hiyo mambo yatazidi kuwa magumu. Mwanamke, ukiweza kwenye maisha yako usije ukamtamkia hili neno mwanaume hata mara moja. Sijui kama unanielewa. Neno la nne, mimi sikuamini hata kidogo. Usije ukamwambia hilo neno mwanaume. Nakwambia ukweli. Kamwe usije ukamtamkia hilo neno mwanaume. Lakini kwa bahati mbaya wanawake wengi sana tunafanyaga hii tabia. Na unajua nini? Hii ndio inayozalisha wanaume kuwa wasaliti. Kwa sababu unapoanza kumweka mtu kwenye kundi fulani, ukae ukijua kwamba atapambana kutaka kuprove yeye sio mtu wa hivyo, lakini mwisho wa siku atachoka kupigania hicho kitu.
Mwisho wa siku atachoka kupambana kutengeneza taswira yake kwako. Kwa hiyo mwanaume atakaa kule ulikomweka. Sijui kama umenielewa. Yaani wewe elewa kwamba mtu anapokuonyesha taswira nzuri ukaikataa, maana yake ataikubali taswira yako mbaya unayomvisha. Sijui kama unanielewa. Na hii ni kwa binadamu yeyote yule. Yeyote yule ambaye anapambana kujionyesha yeye ni mzuri kiasi gani kwa mtu, akishachoka anaamua kubaki kuwa mbaya. Kwa hiyo kamwe usije ukawa unamwambia mwanaume mimi sikuamini, siwezi kumwamini mwanaume kwa namna yoyote ile. Mwanaume wako atakuwa msaliti. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu kwa mwanaume kuaminiwa ni sawa na kupendwa. Kwa hiyo usije ukafikiri wanaume huwa wanafurahi sana kusikia wake zao wanawaambia, oh, mimi siwezi kuamini wanaume, wanaume sijui hawaaminiki, wanaume wote ni sawa. Mimi nakwambia shauri yako, ishi maisha yako. Taswira ambayo mumeo anakuonyesha, mfanye aishi kwenye taswira hiyo hiyo, usimkatishe tamaa. Wakati mwingine mtu ni mwaminifu kweli, lakini wewe mwenyewe kwa maneno yako na kumuonyesha kwamba humwamini kutamkatisha tamaa ya yeye kuwa mwaminifu kwako. Sijui kama unanielewa. Neno la tano, wanaume wenzio hawako hivyo. Usije ukamtamkia hilo neno mwanaume. Na hili neno wanawake wengi huwa wanalitamka kutokana na mazingira. Mwingine anatamka kuona kama vile atamsaidia mumewe labda kwa sababu mumewe kuna sehemu analegalega, lakini kwa bahati mbaya ukimwambia hili neno mwanaume anajisikia vibaya na wala hawezi kulitafsiri kwa namna ambavyo wewe ulimaanisha. Nilikwambia pale mwanzo, mwanaume huwa hana tabia ya kuchuja neno unalomtamkia. Kwa hiyo ukimwambia wanaume wenzio hawako kama hivyo, anaona wewe unamlinganisha na wanaume wengine na anaona wewe unamdharau, anaona unamshushia heshima yake kama mwanaume. Kwa hiyo matokeo yake mambo yatakuwa sio mazuri kama unavyofikiria. Usije ukafikiri kwa kuzungumza hilo neno labda utamsaidia mwanaume. Matokeo yake utazidi kumfanya mwanaume akate tamaa, aumie, na wakati mwingine aanze kupambana kujilinda kwa kuona kama vile wewe unamshushia heshima yake. Kwa hiyo kamwe usije ukamtamkia mwanaume wako maneno hayo niliyokutajia, kwa sababu asilimia kubwa huwa yana athari kubwa sana za kisaikolojia, kwa sababu wanaume huwa hawachuji kama mnavyofikiria. Pengine lingine wewe hujalifikisha kwa nia mbaya, lakini mwanaume atalielewa kama wewe ulivyolifikisha. Kwa hiyo wakati mwingine wewe mwanamke, kuna vitu vidogo vidogo sana unaweza ukawa unavifanya pasipo kuzingatia. Na wakati mwingine unatoka hata nje unalaumu kwamba mimi sielewi mwanaume wangu kwa nini amekuwa hivi, mbona sikumkosea kitu? Kumbe ulikuwa unazungumza hizi kauli zikawa zinaua upendo na hisia kwako. Kwa hiyo mwanaume wako kidogo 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 mpaka ikafika mahali akaona siwezi kuendelea kuwa na huyu mwanamke. Sijui kama unanielewa. Zingatia sana. Usimtamkie mwanaume kwamba umwamini. Usimwambie mwanaume kama unajuta kuolewa na yeye, wala usimwambie mwanaume kama huna hisia naye. Ni maneno mabaya sana kumtamkia mwanaume. Sijui kama unanielewa. Yaani zingatia sana. Wala usimtishie mwanaume wako mara kwa mara kwamba tuachane, sijui kidogo tu tuachane. Iko siku utakuja kuachwa kweli. Kwa sababu wanaume huwa wanachoka, apambane na maisha tena akaye aanze kupambana na kukubembeleza wewe. Mwisho wa siku ataamua kukuacha uende kwa sababu atachoka maisha kwa anakubembeleza kila siku. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mwanamke, kabla ya wewe kukaa ukasema hapana, mimi hakuna nilichokosea, kumbuka kuna vitu vingine ni vidogo vidogo sana, lakini vina athari kubwa sana za kisaikolojia kwa wanaume. Sijui kama mmenielewa.